Kwa ufupi, unaweza kutuelezea mila na tamaduni za Kisukuma hasa katika kipindi hichi au katika kipindi cha msiba na maziko?
Mila na tamaduni za Wasukuma, unapotokea msiba wanakusanyika wananzengo. Sasa wanapokusanyika wazee wanamuuliza mwenyeji, tutazika wapi? Kulikuwa na sehemu mbili, kama ni mfugaji walikuwa wanapendelea kuzika zizini, basi mwenyeji anawaonyesha, wazee wanaita vijana wanakuja kuchimba. Lakini hata wao hawakai mbali, wanapokuwa wanachimba vijana wanakuwepo wanaangalia. Kaburi ikitosha, basi wanawaambia vijana imetosha.
Pengine kuna matambiko yoyote ambayo munayafanya katika kipindi kama hichi ambacho kuna maziko au kuna msiba?
Wakati wa mazishi hakuna matambiko yoyote, isipokuwa alikuwepo kimila, hasa kata kabla ya dini watu hawajafuata dini, kulikuwepo na swala la kuangalia, wanatafuta kuku siku ya mwisho, lakini wanataka kuachana, wanasema koga. Wote wananzengo au kijiji hawafanyi kazi, wanakuja kuomboleza. Ikifika siku ya tatu wanakwenda kukaa sehemu kuangalia, lakini ilikuwa na maana, lakini wao sana sana ilikuwa inatumika hivyo. Ili kwa sasa watu tumemwamini Mungu, hayafanyiki. Mila zinapotea, lakini kama zingine zilikuwa hazina maana ya kusema ziliharibu.
Labda kuna vigezo gani hasa ambavyo nyinyi wazee wa mila na tamaduni munavizingatia pindi mnapotafuta eneo ambalo atazikwa mtu?
Marehemu sio alikuwa mtu wa tena wa kijiji, alikuwa ni wa kitaifa. Sasa shughuli zote za mazishi zinaendeshwa na uongozi wa kitaifa. Na bahati nzuri eneo la mazishi ambalo tutakwenda kumzika lipo, ambako alizikwa baba yake, alizikwa dada yake, hata na mtoto wake. Kwa hiyo haina ubishi, lipo. Lakini shughuli zote sisi wazee tutakwenda kushuhudia, tutakuwepo, lakini kazi zote zitafanyika kitaifa.
Tunaona kwamba sasa hivi Tanzania inaomboleza msiba wa aliyekuwa rais wa nchi hii, ambaye mbali ya kuwa ni kiongozi wa kitaifa, lakini vile vile alikuwa anatokea eneo hili la Chato na yeye ni Msukuma. Ni kwa kiasi gani mumeshirikishwa nyinyi kama wazee wa mila, tamaduni na desturi katika msiba wake?
Sasa hivi tunatumia chombo kinaitwa Baraza la Wazee, na tuliitwa na mbunge wetu Medard Kalemani ambaye ni waziri wa nishati. Tulikaa katika ofisi ya chama, tukaelekezwa kwamba tutakuwa na siku ya kuona mwili wa marehemu. Tutajitahidi na wazee watakuwepo, tutawapa nafasi yao.
Labda Mzee Simon, una hofu yoyote kwamba tunapoelekea au kadiri siku zinavyokwenda mila na tamaduni zinapotea katika jamii?
Mila zinaanza kutoweka ambazo hazikuwa na manufaa kwa wananchi, tunaziacha.